Kwa kipindi ambacho Mzee Yusufu alikuwa kimya kwenye mziki wa taarab Tanzania, kitu gani ambacho ulikuwa unakimisi hasa kwenye mziki wa taarab?
Sijawahi kumisi kitu chochote kwa sababu mimi niliacha. Kwa hiyo sikuwa nimekimisi kitu.
Comeback yako mpya ya urudiji ambapo umerudi kwa mara nyingine, umeona umepokelewa kwa shangwe sana, tumeona show ambayo ulifanya pale Mbagala ilikuwa ni show kubwa na nzuri sana. Kwanza hongera kwa hilo.
Asante sana.
Baada ya hiyo, kitu gani ambacho tunakiangalia sasa kwa Mzee Yusuf kwenda mbali zaidi, kurudi tena kwenye kiti chake cha ufalme wa mziki wa taarabu Tanzania?
Ninachokiangalia sasa kufanya burudani na zikawakidhi watu ili watu wazidi kufurahi zaidi. Ndio ninachokiangalia sasa.
Unadhani kile kiti ambacho tulikikalia mara ya kwanza na bado tunaendelea kukalia mpaka sasa?
Wewe unafikiria vipi?
Tuendelee.
Wewe unaangalia, unakiangaliaje?
Bado.
Bado? Basi jibu unalo.
Mambo mengi yalizungumzwa, lakini tumekuona umerudi tena kwenye mziki na mambo yanaenda, na sasa hivi tumekuona umenawili, umerudi tena umependeza sana sana mzee. Unahisi kurudi kwa mara nyingine na kupendeza huko kunaashiria nini? Kwa sababu unaona umeng'aa tofauti na zamani, tofauti na miezi minne iliyopita nyuma, mitano. Kurudi kwa mara nyingine hivi kunaashiria nini kwa Mzee Yusuf?
Mimi naona mng'aro ni wa kawaida tu. Kwa sababu sana sana nimepunguza hizi ndevu za humu tu. Mimi kule nilikuwa na ng'ara zaidi ya huku. Yeah.
Ilikuwa inasemekana kama kipindi kile Mzee Yusuf maneno mengi yakiongelewa kwenye media mbalimbali, tukiwa tunaona kwamba wakizungumzia maisha ya Mzee Yusuf yalivyokuwepo. Ilikuwa ni ukweli kwamba ilikuwa Mzee Yusuf upo kwenye maisha magumu kipindi haupo kwenye mziki?
Hapana, sikuwa na maisha magumu, nilikuwa na maisha ya kawaida tu. Sema kwa sababu kinachopeleka mtu kwa sababu huonekani ufanyi hivi hivi. Lakini sikuwa na maisha magumu ya hivyo kabisa. Nilikuwa nayaweza maisha yangu na naendelea nayo.
Labda kwa upande wako leo tuko na wewe hapa, unaweza ukahisi ni kwa nini watu walikuwa wanaongea maneno yale?
Ni watu kuongea, wewe unaoa mke wako mwenyewe, watu wanakuongelea, kamuolea nini yule? Mwanamke gani yule? Haya, niambie hili. Watu wacheongee. Let them say, but I never mind. Yeah.
Na maneno ambayo yanazungumzwa na watu mbalimbali, wakiwa baadhi ya watu ambao wako kwenye dini kwamba urudiji wako wa kwenye tasnia ya muziki wa taarab Tanzania, wengine wakizungumza kwa namna moja ama nyingine tofauti na kwamba inakosea ile misingi ya dini ya Kiislamu. Wewe kwa upande wako unaweza ukaizungumziaje hii?
Na hawa wanaongea hivyo pia wanakosea katika misingi yake, kwa sababu Uislamu una taratibu zake za kuzungumza na za kunasihiana. Basi na wao pia wanakosea.
Baada ya show ambayo tumefanya Dar Live, kuna kitu gani ambacho tunakiandaa tena sehemu nyingine?
Nimeshaandaa show tarehe 21, 22, 28 na 29. 21 Jeti Lumo, Monie Junction. 22 napiga Manzese, Nefland. 28 napiga Equator Grill, 29 napiga Kinyerezi. Kwa hiyo natua Dar es Salaam. Ambazo kuna ukumbi kama ni mkumbi kubwa kubwa zile zote napiga. Alafu nataka kuondoka niende mkoani.
Wanasema kwamba njaa eti ndio ilikufanya wewe ukatoka kwenye upande huu na kuingia tena kwenye muziki wa taarabu
Hivi nikuulize wewe, unafanya hii kazi ili ufanye nini?
upate hela.
Sasa unataka wewe huna njaa? Kwa hiyo sote tuna njaa. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kawaida.
Kwa inamaanisha ni kweli hii ni neno ambayo yalikuwa anazungumza kweli kwamba
Nakuuliza wewe huna njaa? Kaa basi usifanye hii kazi. Kufanya kazi ni kutafuta nini? Ili ufanye nini unafanya kazi? Halafu hiyo pesa unataka kufanya nini? Kuweka kichwani? Yeah, ni vitu vya kawaida tu hivyo.
Hii ni mwaka 2020, mipango yako sasa ipoje?
Mipango yangu kufanya kazi vizuri ili taarabu inyanyuke iwe kubwa na watu waielewe. Yeah.
ufalme wa muziki wa taarab Tanzania baada ya Mzee Yusuf kusimama kwa muda mrefu sana, wewe unahisi kitu gani? Kwa sababu ilikuwa inaonekana kama muziki wa taarab umeshuka sana baada ya wewe kusimama, na sasa hivi umerudi kwa mara nyingine tena katika game ya muziki wa taarab. Tutazame nini hasa? Tutegemee kuona muziki wa taarabu ukisimama kama ambavyo ulikuwepo wewe way back nyuma?
Yeah, tegemea hivyo, tegemea sana kwa sababu kama unavyosema taarabu ina wenyewe na wenyewe ndo sisi tumerudi. Kwa hiyo tutaungana na wenyeji wengine, mambo yataendelea. Kwa hiyo tegemea kuwa na taarabu itakuwa kubwa.
Nasikia pia umebadilisha hata bendi ya kampani yako ambayo unafanya nayo kazi sasa hivi.
Hapana, tupo katika mazungumzo na tutaizindua rasmi bendi yetu ya Jahazi. Tupo katika marekebisho, BASATA, kuweka madokumenti vizuri. Tutaitangaza rasmi na tutairudisha rasmi bendi.
Na jina itakuwa ni ile ile ya.
Itakuwa ile bendi ya Jahazi.
Maana nilisikia kama unaibadilisha kidogo.
Nakwambia litakuwa ile ile, ndipo katika mazungumzo na majadiliano la kuiweka bendi gani iwe.
Kidogo.
Ndio naomba kujizuia kokote, hata wewe unataka ujizuie. Kwa hiyo mimi kujizuia, hata kokote najizuia, zote zote tu. Najizuia.
Lakini pia kuna maneno ya watu kwamba Mzee Yusufu amerudi, lakini pia itakuja itafika wakati atatoka tena katika taarabu. Hili tunalizungumziaje?
Sio tatizo kama mfano nitatoka tena alafu nimekufa.
Ndio kutoka kwenyewe.
Upo bado mzima lakini ukatoka.
Mimi nipo bado nipo sana. Usijali. Nikifika kwa kutoka nitawaambia jamani mimi natoka. Na kwa nini natoka? Kwa sababu pengine nitakuwa umri umefika. Sasa nataka niimbe mpaka nizeeke? Hamna, lazima nifike pale niache. Nifanye vitu vingine.
Kipindi bado hauja stop, tuliwahi kusikia kwamba kuna collab ambayo ni wewe na Platnumz Simba, Diamond Platnumz kipindi hicho, lakini sasa hivi umerudi upya. Nataka kukuuliza wewe, je, ile collab ambayo ikisemekana na Diamond mara nyingi alikuwa anasemaga hii kwamba moja kati ya vitu ambavyo anavitaka zaidi ni kufanya collab na MZEE YUSUPH. Je, ile mipango ipo yoyote ya kufanya kazi na Platnumz ama tayari ishafanyika?
Kama ipo mipango ni mambo ya dakika 2 tu. Hakuna shida. Mimi nadhani Diamond mwanamuziki namuelewa, najuana naye muda mrefu, na mwingine Alikiba sijui na wote kwa ufupi tuna, mimi sina shida.
Kwa hiyo mipango hiyo ipo.
Tayari kama iko tayari, mimi sijapata huo mpango, lakini kama utakuwepo mimi sina tabu.
Kwa tunarudi mjini kwa njia gani? Album nyingine tunaingiza mjini ama kuna kitu gani kingine?
Kuja kwa digital platform. Naam.
Ama MZEE YUSUPH amerudi mjini.
Naam, na
Watu wa Top Level Tz wanataka kusikia ile urudi wake mjini wa MZEE YUSUPH kwa kidogo tu. Waombe uonyeshe kidogo. Wapi kidogo wa mashabiki wako wa Top Level Tz.
ni wako najiripua mazima, ubavuni mwako sibanduki mtu mzima, ya ulimini mwako laini laini kama nyama choma, tamu ya asali yako naramba naramba mwili mzima. Ukitaka hiyo nenda MZEE YUSUPH Media YouTube utaisikia vizuri sana.
Kumekuwa kuna mwamko wa wasanii wengi sana kutangaza nia kugombea nyadhifa mbalimbali ikiwemo ubunge. Tutegemee MZEE YUSUPH naye tutamuona katika kinyang'anyiro hiki aidha mwaka huu au mwaka 2025.
Mimi ni mgombea muda mrefu tu. Mimi nishagombea kwetu Zanzibar. Kwa hiyo nikasema sitaki tena siasa. Sasa hivi naingia kwenye siasa na kugombea haitakiwi utie nia. Unatakiwa kwanza ugombee kwenye chama. Mimi kwanza nitagombea kwenye chama, alafu nitaingia huko kwengine.
Unadhani kwa nini kumekuwa kuna anguko kubwa la wasanii wengi ambao wamejitokeza kuchukua nia alafu labda hawajafanikiwa kuchaguliwa kwa ajili ya kwenda kugombea rasmi?
Wamekurupuka. Wamekurupuka tu, wamesema leo kesho wanaenda. Na siasa haitaki hivyo. Inataka mwanzo maendeleo, uanze muda unataka ujipange. Kama ni miaka 5 ukimaliza uchaguzi, wewe unakuwa nao wale, unatazama changamoto zilizokuwepo kule ili ujue kuna nini. Lakini ukurupuke tu ujue hata kuna shida gani, ukasema nakuja kugombea, ni ngumu kidogo. Hata ukisema mimi nimezaliwa huko nifanya, huwezi, ni ngumu.
Je, ukiwa mwanamuziki then ukiingia kwenye siasa unahisi unaweza ukafanya vizuri? Kwa sababu muda huo watu wanahitaji kusikia ladha kutoka kwako, lakini pia wananchi wanahitaji uweze kutambua ni changamoto zipi ambazo wanakutana nazo.
Inategemea na wewe mwanamuziki wa aina gani.
Okay.
Kuna watu wengine ni wasanii na usanii hauhusiani na siasa, kwa sababu inakusaidia wewe kujulikana.
Yeah.
Na ubaya unaweza mtu akajiita jina jingine, pengine mimi MZEE YUSUPH, lakini jina langu pengine Hussein Yusuf. Sasa nikafika kule pia ni shida, lakini kama una jina lako lile lile na ukenda wakakuelewa, hakuna shida, kwa sababu kama unafanya vizuri kule huku utajipanga tu, nitafanya huko vizuri, lakini hutakuwa na zile asilimia nyingi za kufanya muziki kama vile mwanzo.
Yeah.
Sana bwana MZEE YUSUPH huyo bwana alikuwa anatoa raha zake kidogo, vionjo vingi sana. Unajua watu wazungumza vitu vingi sana baada ya MZEE YUSUPH kutoka kwenye muziki wa taarab na kwenda kufanya mambo mengine ambayo yeye mwenyewe alikuwa akiyafanya. Na watu wengi wakazungumza vitu vingi sana, lakini amerudi kwa mara nyingine tena. Amezungumza vitu vingi sana. Sasa kitu cha muhimu ni kwamba ndio hivyo, acha comment yako hapo baada ya MZEE YUSUPH kutuimbia kidogo, lakini pia kuzungumza vitu vingi sana. Acha comment yako mradi kuweza kwenda sawa, lakini kitu cha muhimu ni kwamba bonyeza alama subscribe kwa update zaidi. Asante.
Eyo Gwanta Gwai, Zindwa Manda Magaveri, Nigaveri everybody. Is Mr. Pimbi right here. Eyo, keep watching Top Level TZ. Subscribe, like, share video zao, utakuwa umetisha sana. Ah.